Nyasi ndiyo huumia. Tunatumai kwamba serikali na walimu wataweza kuafikiana. Lakini kwingineko ni kwamba muungano wa Azimio unanuiwa kufanya mkutano wa kitaifa wa chama hicho ili kujadili mwelekeo wa muungano huo. Haya yanajiri wakati ambapo chama kimepitia msukosuko au misukosuko ya ndani baada ya mrengo wa Raila Odinga kuonekana kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wamesema watasalia upinzani ili kupigania haki za Wakenya. Viongozi hao walizungumza wakiwa katika kaunti ya Embu.
Sema kilicho wazi ni kwamba sisi tumeamua kusonga mbele na Azimio na vyama tanzu, vyama members wa Azimio, wale ambao wako willing, wale ambao wameamua kuingia kwa serikali pia wako na uhuru. In fact, I remember Brothers Party DAP wametoa resolution kama hiyo kwamba wanaotaka kuingia kwa serikali wako na uhuru kuingia kwa serikali, lakini sisi tumeamua tutakuwa wapinzani.
What our leader has said, that under his leadership, we are the opposition, the government in waiting, the alternative to the disaster that we have in government today. And we are clear in our mind as to what needs to be done. Gen Z made it very clear.